Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na kwa majina yako ni Apostle Jane Kamau, na kwa hakika nimekuwa nikijua ya kwamba Mungu amekuwa nasi kuanzia mwanzo na bado yuko nasi na anaendelea kuwa pamoja nasi, na ninaamini hakuna siku Mungu atatuacha. Ataendelea kuwa nasi mpaka mwisho. Hata kama unaona ni kama kumekuwa kugumu, hata kama unaona ni kama maisha hayabadiliki, I want to tell you there is God in heaven who is going to change every situation. Let us continue pressing on because our Lord is alive. Na kuna mambo yatabadilika. Usiondoke mahali uliposimama ama ulipokalia, uendelee kumsifu Bwana, uendelee kumuita Bwana, uendelee kumuomba. Ombi lolote ulilolifanya mbele yake Mwenyezi Mungu, kwa hakika litatimizwa. Hivi karibuni kuna mambo mengi Mungu anaenda kutimiza kwa wale wote wanaomtumainia. Nimekuja kuwapatia maoni nikiwaambia kwamba Mungu yuko, na anavyoongea hivyo ndivyo amekuwa akiongea kutoka zamani, na bado anaendelea kuongea na anaendelea kutupatia warning kwa kila jambo. Na jambo ningetaka kuwasihi wapendwa, wakati mwingine watu wanakuwa wakisikiza yale Mungu anayoyasema, tunakosa kuyabeba kwa uzito. Jambo lolote limetoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu, na hakuna siku litapotea bure. Kwa hivyo ni wakati wetu kusimama kwa mwanya. Mahali anapotaka turekebishe, tukubali kurekebisha. Mahali anapotaka tusimame, tukubali kusimama. Tusikubali kubeba ujumbe wowote na urahisi. Sasa nimerudi tena kuambia wamama, wababa, brothers and sisters, sasa ni wakati wenu wa kuamuka tuombee watoto. Maana kuna diversion imepatikana katika ulimwengu wa kiroho. Wakati tulipiga na tukaona watoto wanamalizana sababu ya kutoka kwa barabara maandamano, shetani akajibadilisha. Kuna madhabahu yamefuata watoto. Tunaona hivi karibuni watoto wanaingia wenyewe kwa wenyewe, wanapigana, wanaumizana, wanauana. Na ukichunguza, ukisikia katika anga, unapata watoto sio wao wenyewe wanaotaka kufanya hivi. Hii ni roho, and I want to warn you in the whole country, kama hamutasimama, hii roho imeinuka kwa watoto kuua wenzao, kuamuka na watoto hawajielewi. Nataka kuwatangazia hapa, huu moto umewashwa, hamutaweza kuuzima vile. Serikali haitaweza kuuzima, maana haya ni madhabahu yamefanyishwa kwa hao watoto. Kuna cult wamejoinishwa, kuna kiapo wamepewa, na kazi yao ni kupatana na wenyewe kwa wenyewe na kumalizana. Hapa nilikuja nikawaambia shetani amepangia kumaliza watoto, na sasa vile tulipiga, ameingia kwao wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kuna mambo yamekuwa ikienda. Hilo jambo msilibebe kama jambo la kawaida. Hilo jambo msilibebe kama ni jambo serikali itaingilia na iweze. Kama ni jambo nyumba kumi itaingilia na iliweze. Si wadanganyi, hamutaliweza. Tuamuke wa mama, tuanze kulilia watoto. Huu ni mfumo utainuka kwa kila kaunti.
Na katika kila maeneo mtaona hizi vuguvugu, watoto wakiinukania, wakipatana kwa njia wanaanza vita wenyewe kwa wenyewe. Tafadhali na waomba, wewe unao uchungu wa our young generation, tusimame sababu ya watoto. Tusimame sababu ya watoto. Tusimame sababu ya watoto. Kuna madhabahu yameinuka na inaapa ku make sure watoto hawatakaa na amani. Wale wanaobaki wako kwa drugs, wako kwa pombe. Wale wengine wanaingia lesbianism, wanaingia gay. Wale wengine walisoma hawana kazi. Na wasihi intercessors popote mlipo, yeyote yule anapata huu ujumbe, tafadhali na waomba, inukeni na tuanze kuusambaza, tuungane pamoja, tuombe sababu ya watoto. Sio jambo lingine ila ni sababu ya watoto. Hapa Mungu aliongea akasema, vile mnasikia kumenyamazwa hivyo, kuna kitu kinapikwa. Ndio hiyo sasa imelipuka. Tafadhali, kama haijaenda sana, this is a warning. This is a warning. Kama haijaenda sana, muitane maeneo vijijini, mtaona hili jambo. Kwa kila kaunti, matowns, mtaona hili jambo, na huu moto utazimika. Maana wale watoto hata muwapige hawatawaambia vile kulifanyika. Kuna ibada iliinuliwa na mipango ni kumwaga damu za watoto wacha. Ni sacrifice. Ni sacrifice inatolewa. Nyinyi mnaona, lakini mnabeba ni kawaida. Mnasema ni tabia mbaya watoto wako nazo. Sio tabia mbaya. Ni sacrifice imeinuliwa. Na watoto wakatekwa na wakaingizwa in those cults kuua wenzao. Na wana huruma. Na wakimaliza, mshike ina mshike vizuri. Wakimaliza wataingilia kwa wazazi. Hivi karibuni mutasikia katika taarifa zitasomwa kila maeneo, watoto wameua wazazi. Utapata watoto wameua ndugu, brother ameua sister, sister ameua brother, na watoto wameua wazazi. Hapo ndio tunaenda. Msipoamuka tuombe wapendwa, hapo ndipo tunaenda. Wazazi kutakuwa wakiogopa watoto wao. Mtaishi mumejifungia manyumba kuogopa watoto wenu kama wezi. Na before tufike hapo, Mungu ako na uponyaji. Amukeni tuombe because of our children. Amukeni tuombe sababu ya watoto wetu. Wengine watakamatwa wataenda jela. Hii ni mpango wa kufilisisha familia. Mungu awafungue macho muone kile kiko mbele. Mungu awafungue macho. Wale mnaosimama mkisema mtapambana na watoto, hamutaweza. Makanisa, leteni watoto pamoja. Wale wako wacheni tuwaingize na kuwaombea sana. Usikubali ifike ibada kama hujaita watoto na kuwaombea na kuwatenganisha na madhabahu yote mbaya inaweza inuliwa. Na wale watoto mnaosikiza, mshike hapa. Msiwe watu wa kupokea chochote unapopewa na mwenzako. Usipokee vitu kama ring, usipokee vitu kama chains, usipokee vitu kama earrings, usipokee vitu kama saa. Hii sunglasses msipokee. Wacheni kupokea vitu zenye hamjui mwenzako ametoa wapi. Hizo ofa. Usikubali kufuata wenzako na ujui wanaenda wapi. Maana hivyo ndivyo ninasikia. Wanachukuana wanaenda, wakirudi hao sio wale watoto waliondoka. Wakirudi wanarudi wakiwa watoto wengine. Na mama na wazee hamutajua kwa nyumba. Watoto waliingizwa kwa kazi kitambo. Hizi mitandao wengine Shetani alikuja kujua ya kwamba hizi games watoto wanacheza nyingi, na ninasaidiwa ya kwamba zimekuwa zikiingia na njia ya madevil worshippers, na ndio wanatenga wale watoto, na wengi ukiwauliza wamekuwa recruited through online, wengi wao. Na wale wanaingia through online wanakuja wanaingiza wengine. Na hii sio sauti yangu, ni revelation from our God. Be careful parents about your children. Mungu atusaidie. Tafadhali na waomba tufundishe watoto wetu kuomba na kujiombea kutoka shule na nyumbani na makanisani. Tufundishe watoto wetu. Kuna target kubwa, na hii ni ujumbe wa pili kuhusu shule. Umefika wakati watoto walio shule waanze kuuza wenzao. Hivi karibuni kuna shule, boarding schools, high schools. Sisemi ni moto. Kuna watu ninahisi watakuwa na access ya kuingia kama shule za wanafunzi za wasichana, na watapewa access na wenzao, wanaingia na wanarape watoto. Rapist, kesi za rapist mtaanza kuzisikia in high schools, shule za vijana, shule za wasichana. Hiyo ndio ile ninasikia inafuata katika hizi shule. Kuna kesi zitaanza kutokea, wengine watarepiwa na wauliwe in the same schools, wengine watarepiwa, itakuwa kesi yenye haitatatulika katika taifa. Itafika mahali wazazi waogope kupeleka watoto in boarding schools. Kesi ya rapist itajaa high schools, secondary schools. Tafadhali, let us be vigilant in our schools. Security, let us be vigilant. Wazazi, tuendelee na kuombea watoto wetu sana. Mungu akawalinde mahali walipo. Maana Mungu anapeana warning because ako na uponyaji. Mungu awabariki. Wachana tuombe. Mungu ni asanti na kupa sifa na ninakuinua. Asanti kwa sababu ya ujumbe ulioachilia mahali hapa. Yesu ni asanti kwa kutupenda. Mungu ni kutupenda, ulitupenda sana. Na ndiposa tumesimama Mungu ukatupatia warning na mwelekezo. Asante kwa kupenda hata taifa letu la Kenya. Asante hata kwa kufungua milango katika taifa letu la Kenya na kutuongoza na kutuelekeza. Mungu wangu, ninakuomba ukatusikie, ukatuhurumie Bwana. Tazama ujumbe wako ule ulioachiliwa ukiwa ndani yangu Mungu. Ninaomba Jehova Nisi, ukaache watu wako wasikie na wasimame kwa mwanya. Tumekuwa tukitangaza na nikitangaza Bwana from last year Mungu. Miaka imepita, miezi imepita Mungu. Tukipea watu warning kulingana na vile wewe ungetaka watu wasikie na wasimame. Ninakuomba ewe Mungu wa majeshi, wewe mwingi wa rehema, ukakubali watu wako wasikie Jehova. Usikakubali Yesu tukamalizike. Ninaomba Bwana ukasimame ukatuongoze. Ninaomba Bwana ukasimame na ukalili ukakumbuke taifa letu. Tunatangaza uponyaji Mungu wetu kwa watoto wetu Jehova Jire. Hatuna pengine pa kukimbilia ile kwako. Hatuna pengine pa kuleta Jehova Jire makilio chetu, ila ni kwako Jehova Nisi. Na kuomba Bwana ukatuhurumie, na kuomba Bwana ukahurumie wazazi, ukahurumie watoto wetu. Jehova, ninasimama kwa mwanya, ukatusikie.
Sikia wamama, sikia wazee, yote atasikia ujumbe Mungu. Asimame mbele yako Mungu, akiwa peke yake, wakiwa vikundi. Mungu wangu, ninaomba ukaturehemu, ukaturehemu Jehova Nisi. Kwa hakika tumekuwa tukisimama na tunaomba, tukikuuliza usikakubali mabaya yakatendeke, tukikuuliza usikakubali Yesu tukapatane na mabaya, na kwa hakika mengi tunaona ukisikia. Ninaomba Bwana tuendelea kuturehemu katika jina lako Yesu. Asante, asante Mungu. Kile tunaomba ni amani, ni amani. Tazama watoto wengi wenye hawana hatia, wamepoteza maisha. Familia nyingi zimetenganishwa na watu wao Bwana. Wengi wanalia, wamelagaiwa Bwana. Wewe uko kwa kiti umekalia. Ninaomba ukatutetee, tetea hao wanyonge. Vile ulivyosema ya kwamba ni wakati wa kututetea, ni wakati wa kuwatetea Bwana. Ninaomba na ukawatetee katika jina lako Yesu. Asante Mungu wetu. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Yote atapatana na huu ujumbe, ukawezi akiusikiza, akasimame kwa mwanya na kuachilia uponyaji. Na wakati wanapokuita Mungu, ninaomba ukatusikie, ukawasikize Jehova, na ukaponye taifa letu, ukaponye boma zetu, ukaponye watoto wetu, ukaponye hizi shule Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you. Thank you Father. Thank you. Asante. Asante Mungu. Asante Jehovah. Thank you.